Mganga wako ni fundi, amejua kuniweza, kaongeze tena dozi, uzidi kunikoleza, mwana utamu unaonipa, mimi nashindwa hata kusema, wakija
Mume wangu,
Hani na mke wangu.
legeza kiuno, imba taarabu, wamefanya hivyo. Ndio mapenzi hayo. Mnadotaka mimi mume wangu kisha kumaliza unaade samaki pale frijini ndio kwa deta jana nataka ungeunge na ude bali basi tagole mpele ile pishori mume wangu.
Nini? Sawa mke wangu.
Ukaona misiku wapi mume wangu.
Sawa mke wangu.
Mbebe tu peke yake basi, wewe tabia kwenda magengeni kwenda kusikiza maneno ya watu si mazuri. Kila siku mume wangu ukija wewe basi waninunia, wanikasirika mwenzio.
Sawa mke wangu.
Ah, hani wangu wewe. Mpende nani zaidi yako mpenzi? Eh? Humu tu, humu tu mume wangu. Ah? Hata usijali, naenda bebi ndio kwa vile. Oh! Oh no!
Upendo wa raha. Hani. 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 Ah. Mke wangu anipenda mimi. Ah. Tapata mke wangu, oh, wapi mwingine kama huyu mimi anipenda kweli yani. Oh, mama. Hani. Hani.
La haula, dada atoka.
Kinachokuma ni
Ni sawa basi, wacha pia mimi nifanye fanye mambo yangu hapa, alafu niende zangu.
Okay, basi poa, acha mimi ni kwenye mihangaiko yangu.
Ah, ni sawa.
Lakini bora ufike, usije ukasema oh hajaleta ujumbe huyu mtu.
Ah, nitafika, nitafika.
Nimeleta ujumbe, kwa hivyo mimi naenda, sawa?
Ah, ni sawa.
Yule ni nani?
Yule alikuwa amepita na kule kwa mama, akaambiwa aje aniite, mama ananiita.
Kwa hiyo huyu amekuja hapo kwa sababu ametumwa na mamako. Huyu si mwanaume wako huyu. Wewe umeanza kuniletea wanaume ndani ya nyumba. Ama unataka mimi nionekane vipi kwa majirani? Majirani wakiniona mtaani watanichukuliaje?
Lakini ni jirani.
Hapana bana. Sasa wewe, mimi nitadili na wewe. Twende ndani. Twende ndani. Umefanya kitu gani? Yaani mambo gani ambayo umenionyesha? Mbona wewe usikiza mimi? Eh? Wewe mimi unanidharau mimi? Wewe unanidharau? Eh? Wewe unanidharau?
Una haya hivi ndo umewatoka. Hey, uenda danga umemwacha ule mtoto ule pia alizaliwa dada nyo. Nashangaa mtu mzima penda watoto mipigo, sijamzaa mimi yule, sijamfungia mimba, maadamu wamtosheleza ni humu tu, humu tu. Mtoto anavyojua raha, mtoto alivyo na mapigo mpaka nikilala mwenyewe nakaa na muote.
Yule naye mtoto wa mwenzako dada, mamake pia aliumwa uchungu kama vile wewe ulivyozaa ukaumwa. Mbona tuzidi huna haya? Huna haya kama kibakuli cha vumba. Ha, dada we. Tena upunguze.
Ni humu tu, humu tu, humu tu ndo kichompagaisha na washangaa na kumwacha simwache.
No, mwanamke mtu mzima ovyo.
Mtu mzima ovyo.
Hana haya. Halo.
Nyo, taishia hayo.
Haya, haya. Mbona ndio kushika vitu mkononi?
Nafika hapo kwa rafiki yangu.
Mavazi haya, mtu wa Kiislamu, shungi huna kichwani. Nguo mapaja yote wazi. Nani kakuruhusu kuvaa hivi? Wewe si ni mtu wa Kiislamu wewe, dini yako ya Kiislamu.
Kama rafiki zangu wamevaa hivi,
Marafiki wavaa hivi, buibui huna, mtandio huna.
tuenda kwenye pati.
Hakuna kwenda pati. Ushafanya usafi huko ndani? Babako amemwaga.
Ndio.
Mbona hajaniambia babako anaenda mahali?
Nimemwaga.
Ah, hujamuaga. Wewe ndani ukafanya usafi huko ndani. Nitakuhusu mwenyewe utoke. Sawa? Mwana mwalimu mzima ameenda wapi saa hizi?
Mama nawe.
Ndani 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 ndani. Ndani.
Mama, basi kazi yako ni nini?
Ndani mwana mwali hauruhusi sasa hivi kutoka kavae buibui, mtandio na ninja ndio utoke.
Ukikasirika huko ndani, huendi kokote. Na mimi nasikia kiu, hebu lete maji nini hapa? Hakuna kwenda kokote. Fanya shughuli zako uje ulete maji, nipe maji ya kunywa nini kwanza. Fanya haraka kisha.
Ah! Halo, kidudu mtu nana, kidudu mtu wewe. Hey, hivi mwanamke wako akwenda kudanga macho hapo eti hakuna nazi. Kidudu mtu, kidudu mtu. We Zuchu tu.
Wacha nikwambie sawa, ile kitu yanipatia yule ninyi msinipatia. Sawa? Sawa, na mmakinike.
Kuna jipya wewe mwanaume ovyo umeachwa hapo hakuna nazi. Ha, ampikie aje ale kwenda kudanga eh.
Sina jirani tu. Wa niko tu pale. Eh? Wa na kusema sema. Nimempenda mwenyewe yule, ni wife wangu tumependana. Sawa, kama mwanitaka siniseme tu. Mimi kwa mwanaonaje mwenyewe Asamboy. Eh? Mwanaonaje? Asamboy. Sawa, mtoto wa mama huyo.
Amka wewe, mtoto wa mama, mtoto wa mama. Amka baba, katafute rika lako. Tazeeshwa bure hapa.
Sawa. Haya kidudu mtu. Nitoka huko baba hizo sijaringia mimi hapa. Kama chanitaka kiseme. Ah. Haya kidudu mtu.
Amina, naomba maji ya kunywa. Fanya haraka na uvae ujifungie leso huko ndani. Ndio uje nje. Wafaa hivi hivi kila siku, sio kujivaa vinguo vatupu tu. Hata sijakulelea kwenye maadili hayo. Rudi huko ndani kwa kae huko. Huyu mtoto kama sijamlea kwenye maadili ya Kiislamu, hapa na kuzuia tu sijui hata sijui iwe ndani. Ah, nipone kutoka huko ndani jalana wewe. Mbona sasa kichwa kizito mimi? Ngoja nipumzike kidogo hapo.
Nimesema tu. Halo.
Fiti mamu. Hmm? Ama kwa sababu ati sina swaga nini? Hmm?
Kwanza wewe nasikia watembea na mimama mikubwa mikubwa, wewe umekuwa kinyumba.
Ah, mamangu mzazi. Wewe wale wanakupelea wewe ni kwa kwanza. Mamangu mzazi. Sina jamaa lolote. Mimi si kama ule msela Baraka. Wewe ndio mambo yake, mimi siko hivyo basi. Walai mamangu mimi kumaindi ile kuna mwanaume. Hmm?
Naijua
Unajua vipi hiyo lakini Anita? Kwani tu kuenjoy? Hmm? Tutoke kiasi tukaenjoy bana, tuliwa kuku mambo nini? Ama maindi.
babangu aninunulia kila siku naridhika.
Lakini babako sawa, babako kuongea lakini kuna mpaka mwingine huwa hakoi kwenda na wewe. Sasa kama sisi tunakuwa tutugharamikia babako mwache naye apumzike kule nyumbani.
Si mume wangu yule. Hey.
Mpenzi, samahani nimechelewa.
Basi ndo kae mwanzo.
Mama.
Poa.
Nimechelewa ndugu yangu huko nyumbani. Wewe.
Sasa ndo ina maana gani hiyo? Yaani mimi nimekwambia tuonane hapa saa 8. Umefika hapa saa 11.
Ni kweli lakini unajua tatizo kule nyumbani mama ndo ana shida. Mama ndo alikuwa ananizuia mimi kufika huku.
Sasa mamako yule atakusaidia kufika huku? Kwani mamako kuzidi akili yule mama?
Wewe wajua pale nyumbani mimi ndo mtoto peke yake. Sasa pale kila kitu ni mimi, nifanye kazi mimi, nikosa kufanya kazi basi inakuwa tatizo. Hata nimefanya kukimbia hivi, sijaosha hata vyombo.
Ah, wewe bwana unauja. Sasa angalia sasa, nilikuwa nimepanga mimi nikupeleke huko na kumati nikupeleke shopping mall. Ute kula pizza wewe.
Nataka nataka.
Ute kula burger. Chicken in na out.
Napenda.
Sasa kumbe unapenda. Mimi nataka nini kufanya wewe mtu wa high class, wewe wa majuu huko yani. Hapo hutaki kutembea na vile vidoli shoes, vidoli shoes ama vidoli vya hivi kwa juu juu. Achana hivi.
Napenda. Lakini kwani hutanipeleka tena?
Kupeleka, nitakupeleka lakini sasa ndio uzingatie wakati. Basi wajua sasa hivi ndio tunaelekea huko.
Basi sawa.
Ehe. Vipi? Vipi nakuuliza tena usinijibu ujeuri, nakuuliza vipi hapa na mme wangu?
Mimi simjui, nilikuwa
Humjui njia kwenda wapi?
Ngoja naelewa.
Wapi? Haya, na wewe kusoma ulimaliza bado udange na wanaume wa watu. Sasa kwa taarifa yako, huyu ni mme wangu. Kaa mbali na yeye. Nimwambie wewe mwenyewe
na zangu akaniita.
Wapita na zako za kwenda wapi? Umeitwa na wewe na zako si uende zako. Umeitwa usimama hapa mambo ukosa kazi kwa nyumba, umeosha vyombo. Umeosha vyombo na nyumba, rudi nyumbani ukapate na wewe mme wangu.
Mwambie Mme wako. Kazi kupata changa changa tu.
Sijamuita. Nimekuita wewe.
Eh, umeniita.
Nimekuita tu njia.
Njia, hujui njia hapa mjini, hujui njia wewe mpaka waulizia njia. Wasimami wanaume wenzako wakuulizia njia wajui.
Simjui.
Humjui. Twenda huko nyumbani tutamalizana huko huko.
Waone miguu katangulia anakuja. Amna haya ovyo.
Alafu nikwambie, haya mavazi kwa uambie uvae ujifunge leso wewe. Kwa hiyo ndoka tupu. Kwa hiyo ndoka tupu. Alafu ndio upuzi gani na huyo mtu unakuta naye hapa? Umenipa maji pale nikasinzia, kumbe toka hujaona mambo yako. Alafu nakuuza haya mavazi, ilikuwa kwamba uvae jitende leso wewe. Alafu unaenda wapi? Tutaona na wewe na yeye nyumbani. Haya.
Mimi naenda.
Alafu wewe mwanamume kaa hapa. Wewe nyinyi ndio watu kwa watoto wa watu.
Hapana.
Hapana nini? Msichana wangu mimi niharibia msichana wangu yaani nyumbani hafanyi chochote kule nyumbani, kumbe ndio mharibu mtoto wangu.
Yeye ndo anaharibia mimi maisha yangu.
Hakuna haribu mtoto wako, yaani tutapambana na yeye. Wewe ama zako ama zangu. Tutapambana na yeye.
Alafu mtoto wako ndo anaharibia mimi maisha yangu na mtoto wako.
Akuharibia mimi maisha yako eh. Wewe mtoto wake na akimwona na haribu mwenzake maisha.
Yeye ndo anaharibia mimi vijana wangu.
Huyu vijana wako nini? Huyu ni mtoto wako wa kike yule. Miaka 30 utakaa ndani.
Sasa mambo
Ushahidi na ushahidi nishauona. Si mtoto msichana wangu. Miaka 30 utakaa jela wewe. Angoja ndio nitamwangalia tutapambana naye baadaye.
Miaka 30. Nakwambia mama una bahati wewe. Nakwambia kwa nimekupangia yani. Hapo ungejaribu tu hapo ningekung'oa meno. Eh.
Haya sawa, tuachane na haya. Hapa ninakuja na ubuyu moto moto. Yaani naona kama nachelewa vile kukwambia. Natoka zangu shule napatana na JPDD wa Kenya.
Yule mwanamume yule.
Eh, huyo. Ananiambia eti oh, mimi nakupenda. Sijui nitakununulia gari, sijui nitakununulia chipsi. Mambo mengi. Kaambia simtaki kwanza, yeye mwenyewe amekuwa kinyumba yule. Mimi na yeye wapi na wapi?
Mwanzo mke wake nakwambia akikushika.
Nasema kunishika na amekuja tena kanipata na huyo bwana.
Yule mgasi sijui PDD yule. Mzembe kweli yule na amekuwa kinyumba.
Mwache tu. Yaani angenidai. Angenikomesha.
Nisikia kama haito huko.
Anita!
Haya kuita.
Abe mama naja. Hivi usikie ni shauri.
Mashetani yakija na kata kata, wakileta na kata, kama ni ujinga nataka tawapa wapa, hapo kwangu atapata, maana nikicheza.
Nilikuwa nakwambia mwanangu, ukanitie babako kule.
Mama, kwani wewe huwezi muita mwenyewe?
Babako hata nikimwita mimi hata kuja. Ndio maana nimekutuma wewe kamwite. Nataka kuongea na yeye.
Hicho kitu chenye nataka kuongea na baba, si uniambie mimi nikamwambie.
Mwanangu, chenye nataka kumwambia huyo babako wewe unakijua. Wewe nenda ukanitie, nataka kuongea naye. Vitu vingine vya siri, sote kila kitu uambiwe wewe. Anakufundisha vibaya babako huyo.
Haya sawa, ngoja nikakuitie.
Ah, ni sawa mwanangu.
Nipo hapa hapa nyumbani. Kama kila kitu sawa niambie, mimi nakungoja nilikuwa nasubiri simu yako. Sawa, nisubiri hapo na. Si mazali salima.
Naja na bike sasa hivi. Wewe umenisimamia.
Waitwa.
Naitwa nani?
Mama.
Ana shida gani?
Ameniambia atakuongea na wewe.
Hata kuongea na mimi nini? Mbona hajakwambia unielezee? Alafu mwambie kama kuna kitu anakihitaji kwangu akuelezee tosha.
Ameniambia vitu vingine vya siri.
Hakuna cha siri bana, mwambie mama yako akuelezee, utaniambia. Mimi kwanza na safari zangu sana nataka kuondoka.
Haya sawa baba.
Eh. Sasa mimi nikishafika hapo mimi nitakupigia, alafu utajitoa tutafanya mambo yetu.
Baba ameniambia. Ameniambia nije nikwambie kitu chochote chenye wataka uniambie nimwambie.
Yaani hivyo ndo amekwambia hivyo? Yaani mimi chenye nataka kumwambia yeye nikwambie wewe, uende ukamwambie.
Mama, kwani ni kitu gani hicho chenye wewe niambia nikienda nikamfikishia baba?
Hebu toka hapo. Mimi hata sikoroge, unazidi kunikoroga akili yangu. Hebu ondoka. Ondoka hapo hata kwenda huko.
Haya.
Mama.
Ehe mwanangu.
Mimi nilikuwa nimekuja kwambia mama yale yenye napitia kule kwangu.
Kuna nini tena?
Mama, napitia magumu mimi kule kwangu wewe.
Niambie mwanangu.
Mimi hata huwa sitaki kukwambia lakini saa hii nimefika mwisho mamangu. Ndio maana nimeona afadhali nje nikwambie.
Niambie mwanangu, pengine nitakusaidia na mambo fulani.
Yule mkwe wako mama.
Ameanza nini tena?
Nakwambia huyo mkwe wako basi kila kitu chenye nitafanya pale nyumbani mama, basi ni mtoto wake.
Mtoto wake huyo msichana?
Kila kitu nakwambia, kama ni pesa ya chakula ni mtoto wake. Ta jana tayari ilikuwa namuita mimi, nimwite babako tuje tuongee. Yale yenye aliajibu mama wewe. Alimwambia huyo mamako, nenda kamwambia huyo mamako aje anambie hicho chenye anataka kunambia huko, lakini kama ni mimi nitoke hapa nije huko msikize mamako, sitaweza.
Hey, jamani, haya ni makubwa haya. Haya. Tena huyo msichana wake mkubwa huyo huyo ndiye kila kitu.
Huyo ndo kila kitu mamangu.
Si ni mambo mabaya haya?
Nikwambia mimi hata sijui nifanye nini mama wewe. Nimefikiria mimi kutoka kitambo, sina fikiria mamangu mpaka nimefika mwisho mamangu. Sijui kama utanipa ushauri gani mimi, sielewi mamangu.
Ushauri mwanangu ni huu. Mimi nitafika huko. Nikifika huko nitaongea kila kitu. Kimila na desturi za kikwetu haiendi hivyo. Mtoto wako wa kisichana ni wa kisichana, na hiyo mambo ya kwa mzoe kila kitu sivyo. Naelewa? Bibi yake ni bibi yake na mwanawe ni mwanawe. Kwa hivyo mtoto wa kike ampe heshima yake. Kama amekuchoka mwanangu, asikuonyeshe dharau namna hiyo. Rudi kwenu. Hapa kwenu hujafukuzwa. Na mimi nitajaribu kujamwambia, kama hata nielewa basi rudi hapa nyumbani. Umesikia? Asikuonyeshe madharau kama hayo.
Ni sawa mama, lakini kurudi hapa nyumbani mamangu. Mimi hata kama ananipiga mamangu, lakini yule ni mume wangu. Nimezaa naye watoto wala, alafu niondoke. Mama, mimi siwezi.
Ndio upitie haya yote kwa sababu avumilia ulizaa naye.
Atakuja pengine huko mbeleni mama atabadilika. Mimi siwezi muacha, ni mume wangu yule.
Hapana, hapana, hapana. Hapo pata kwa kitu kibaya sana, kwa sababu yule ni msichana, huyo mtoto wake ambaye amemzoea namna hiyo. Mimi nitakuja hapa.
Sasa mimi nimekuja kwambia ili unipe mawazo mamangu, tutafanya nini, tutafanya nini, unasema niondoke. Mimi mama, haitawezekana kama ni hivyo. Na mimi siondoki. Kwa heri, mimi naenda.
Sasa upendo gani huu? Jamani, upendo huo nao umefika mwisho. Upendo huo, upendo kwa yeye yuwapenda, lakini bwana hampendi. Yuwapenda mtoto. Yule mtoto saa yote ni yeye, kila kitu ni yeye. Hiyo mambo hayawi kikwetu, kidesturi hayawi. Hata kuwa.
Si bibi ya Demadema yule? We, mpaka yafikishe.